Karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani, ili tuweze kuhabarishana na kupeana zile update za kimichezo. Kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili, mambo ni mengi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa na sisi kwa ajili ya kukupa kile ambacho unastahili wewe mwanamichezo na mfuatiliaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Kumbuka dirisha dogo la usajili linafunguliwa leo Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo mambo ni mengi hususani masuala ya kiusajili. Basi ili usipitwe na habari hizo zote huhusiana na mambo ya usajili, basi gusa tu neno subscribe. Ukishagusa tu neno subscribe utakuwa umesha subscribe na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kuendelea kutafuta wachezaji ambao wanakwenda kuwasajili katika dirisha dogo la usajili, ikiwepo kocha Fadlu Davids kuhitaji maongezeko manne ndani ya klabu hiyo, akihitaji beki wakati, kiungo mshambuliaji na winga moja pamoja na mshambuliaji wa mwisho yaani namba 9. Hivyo Simba bado wapo katika maboresho kuelekea dirisha dogo la usajili. Hii ni kulingana na kocha wa Simba Fadlu Davids kuhitaji maboresho hayo ndani ya kikosi chake. Taarifa zinasema kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika mazungumzo kwa sasa na nyota wa zamani ama mshambuliaji wa zamani wa Medeama Jonathan Sowah mwenye umri wa miaka 24. Sowah kwa sasa yuko kwao Ghana baada ya kuvunja mkataba na klabu yake ya Libya Al Nassr. Hivyo kwa sasa ni mchezaji huru, yaani ni free agent. Kulikuwa na taarifa kwamba Singida Black Star nao wanahitaji saini ya Sowah, lakini mpaka sasa bado Singida Black Star hawajakamilisha dili hilo. Hivyo Simba wapo katika mazungumzo pia ama wameingilia kati dili hilo la Jonathan Sowah, raia wa Ghana huyu ambaye alivunja mkataba wake na klabu ya Libya kule nchini Libya ambao ni Al Nassr, na kwa sasa yupo nchini kwao Ghana na hana klabu yoyote ambayo anaichezea au inayomiliki kwa sasa. Ni free agent. Jonathan Sowah ni free agent, mshambuliaji huyu wa zamani wa klabu ya Medeama. Hivyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanatakiwa wachangamkie dili hili la Jonathan Sowah ambaye ni kijana ambaye ana umri wa miaka 24 tu, na ukiangalia project ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni chini ya miaka 25. Hivyo Jonathan Sowah bado kabisa anahitajika ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwamba Simba wamefungua mazungumzo na Jonathan Sowah ambaye ni mshambuliaji wa zamani wa Medeama ambaye yupo kwao Ghana kwa sasa baada ya kuvunja mkataba na klabu ya Libya ambayo ni Al Nassr. Hivyo yupo huru, ni free agent. Hivyo Simba kama watamhitaji basi moja kwa moja watakwenda kumalizana naye moja kwa moja, kwa sababu hakuna timu ambayo inamiliki kwa sasa. Kama huja subscribe basi nakuomba tugusa neno subscribe. Ukishagusa neno subscribe, kila kitu ambacho ama kila story ambayo Nadondosha humu ndani hususani maswala ya kiusajili. Kumbuka dirisha dogo la usajili lafunguliwa leo Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo nani katoka, nani kaachwa, nani kaingia, bali baki tu na sisi kwa kugusa tu neno subscribe, utakuwa umeshamaliza kila kitu na unakaa mkao wa kula wa kusubiria stori zote ambazo tutakuwa tunadondosha humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo nilikuletea story ama tips kutoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuingilia dili la Jonathan Sowah ambaye Singida Black Star kulikuwa na habari kwamba wanamhitaji, lakini mpaka sasa bado dili hilo halijakamilika na Jonathan Sowah yupo nchini kwao Ghana kwa ajili ya mapumziko na sasa hana timu yoyote baada ya kuvunja mkataba wake na klabu ya Libya Al Nassr. Hivyo kwa sasa ni mchezaji huru, yaani free agent. Hakuna klabu yoyote ambayo inamiliki Jonathan Sowah mwenye umri wa miaka 24 tu. Hivyo wekundu wa Msimbazi Simba, tetesi zinasema kwamba wameingilia dili hilo la Jonathan Sowah kuhakikisha kwamba wanampata katika dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa leo Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo mambo ni mengi bana, na kusitu gusa tu neno subscribe usipitwe na habari zetu zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa, basi unazipata hapa. Nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki na sisi tu kwa kugusa neno subscribe. Ushagusa tu neno subscribe, kila story hususan masuala ya kiusajili tunadondosha humu ndani, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo gusa tu neno subscribe, kila story ambayo tutadondosha humu ndani hususani maswala ya kiusajili, basi atakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Fanya hivyo kwa sasa ili usipitwe na habari zote hususani maswala ya kiusajili.